Madhara ya Corona kwenye uchumi wa nchi yetu yametugusa hata sisi kama kanisa na taasisi zetu. Sisi tuna taasisi nyingi za afya, elimu na hizi taasisi za huduma za kiroho. Zote huwa tunatoa huduma bila kutegemea kutengeneza kipato cha ziada ambacho labda tunakiweka pembeni ili siku tukiwa na shida tukitumie huku. Unakuta kama kwenye hizi huduma huwa tunategemea ile ada anayolipa mtu mpokea huduma, na akipata akitulipa ndio tuwalipe wale ambao wanatupatia huduma, sababu hatuna wataalamu wa kutosha. Tunatoa ajira kwa Mtanzania yoyote mwenye sifa, kama ni daktari, daktari yoyote mwenye sifa na mwajiri, na daktari anahitaji mshahara. Kwa unakuta kuna mahali kweli tumetikisika kwa kiwango kikubwa kwa kukosa mishahara kwa kutosheleza kadiri ya huduma zile, kwa sababu huduma zimesimama sasa zaidi ya miezi miwili, karibu miezi mitatu. Kwa hiyo kipindi hiki kwa kweli bila makusanyo yote imekuwa ni tatizo. Na mahospitalini hatujatikisika sana, ni mahospitali machache sana ambayo wagonjwa wamepungua. Mahospitali mengi yameendelea kupokea wagonjwa kama kawaida, lakini kwenye mashule chekechea, primary, sekondari kwa kweli tumetikisika vibaya sana, mpaka kwenye vyuo vikuu tumetikisika. So kadiri idadi ya walipa ada wanavyoisha au kupungua, ndivyo uwezo wetu wa kuwalipa wale inavyofanyika. Kwenye nchi zingine tuliona serikali ilibidi zisaidie watu, na wengine kama Kenya walifuta kabisa kodi, lakini sisi tumewekeana labda mkataba na serikali, basi hatuna namna, lazima tuendelee kulipa. Na serikali yetu ndio maana ikasema shughuli ziendelee. Tunashukuru kwamba wamerejesha, walau tunaweza kukabiliana na hiyo hali. Lakini tunachosisitiza katika hali hii kwa sasa ni lazima kuboresha mazungumzano kati ya serikali, wizara husika na taasisi za kijamii ambazo zinatoa huduma bila kutengeneza biashara ndani yake. Wamelitambua lile na wamesema lazima shughuli za kiuchumi serikali zipe kipaumbele. Watu wameathirika sana kwa kukosa ajira kutokana na shughuli mbalimbali kufungwa. Serikali lazima iwatazame maskini ambao walikuwa wanategemea vibarua ili wapate mkate wao wa kila siku. Vijana wengi hawana pa kwenda kutokana na shughuli za kiuchumi kufungwa. Serikali lazima ije na utaratibu, na tumefurahi kwa kweli. Sisi tumeenda tumeshindwa kufanya baadhi ya shughuli, lakini tukienda kwenye wizara husika wamekuwa na ukaribu mno wa kutusikiliza na kutuelekeza. Kwa hiyo tunaenda hapa unaambiwa wizara hii ya fedha na mipango, unaenda TRA unapewa maelekezo, unaenda wizara ya kazi unapewa maelekezo. Kwa kweli kumekuwa na ushirikiano mkubwa sana na serikali kipindi hiki, tofauti hata na nyuma, kumekuwa na urafiki mkubwa na hata namna kuwahudumia wagonjwa. Bado tuna changamoto kubwa kwa ajili ya wahudumu wa afya, madaktari na manesi vijijini, hawana bado vifaa kinga vya kutosha, na hili ni changamoto kubwa, kwa sababu katika hatari kama hii ya ugonjwa kama huu wa Corona lazima kujiandaa, hujui italipuka lini na italipukia wapi. Na sisi Kanisa Katoliki tuna mahospitali na madispensari zaidi ya 500 nchi nzima, na sisi tunategemea kutoa huduma, hatufanyi biashara, tunatoa tu huduma. Kwa hivyo unajikuta wakati mwingine bila ushirikiano wa karibu na serikali tunashindwa. Kuna wilaya moja Kaliua kule Tabora, hospitali pekee iliyopo ni ya kanisa, hata serikali haina. Lakini kuta serikali ilikuwa inagawa vifaa kwenye hospitali zake, ile kwa sababu ni ya mission wanaisahau, lakini watu wa Kaliua wanaitegemea ile. Sasa hii tukawaambia, lakini walikuwa hawajui, hawakuwa na nia mbaya, walikuwa hawajui. Sasa tukawaambia jamani, mnapogawa, kwa sababu wagonjwa hawa wanaoenda wanachagua, mwingine anapenda huduma za kwetu na kwenda na huduma za huko, na kwa sababu wote tunamhudumia Mtanzania huyu huyu katika mazingira kama haya, huduma za vifaa kinga ziende kote ambapo Watanzania wanaweza wakahudumiwa, sababu unapopatwa na tatizo la Corona unapatwa popote ulipo, na hapo ulipo kama kituo ni cha kanisa, lazima wale wawezeshwe kukuhudumia Mtanzania. Tusiseme nenda ya serikali huduma, kituo cha serikali huenda kiko kilomita 10 au 20 na mtu amepata tatizo hapa.
Kwa hivi lazima ushirikiano katika vifaa tiba kwa madaktari na manesi ipewe kipaumbele na wazidishiwe weledi zaidi wa namna ya kulikabili hili tatizo la Corona.